Na imagine hawakuvunja mlango, ilifunguliwa tu vizuri, ikatolewa vitu electronics kama radio, vitu yani zile kamera nini, simu ilikuwa hapo, gasi ikatolewa, kuna kakamera kadogo kanakuanga hapo kakaenda, yani vitu ndogo, vitu za electronics, gasi ikaenda, radio ikaenda, vitu ndogo ndogo za zenye za nyumba, machaja manini, laptop.
Gas.
Unaniuliza kuhusu Junior. Junior anaendelea aje? Junior ako wapi? I think unaweza wapea update kiasi wajue.
About Junior. Junior bado tunashughulikia juu mtu ana deal na vitu za spiritual kama zilimuingilia, huwezi jua ako wapi, huwezi jua ako wapi. Ni mtu yani si eti yeye ndiye anajicontrol, maybe kuna kitu inamcontrol, but in case of anything guys, tutawa update, tutawaambia kama ni kwa hii channel ya Kito ama ya Triple Farm kama ya my director itakuwa na imerudi.
Kweli.
We are hatuja give up. Pia nyinyi mnaona guys, challenges ni mob, tumewaambia hii tukawaambia.
Muombe, tunasema Junior wherever you are, manze God atakuona. We hope that these people maybe hawatakufanya kitu kibaya cause sai najua sini yako Kisumu trying to ninda tujua sisi hatujui Junior ako Mombasa, hatujui ako wapi, hatujui ako wapi cause even we don't get any update kutoka kwake. Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Eh? Welcome to Kito Smart KE TV official ama KT, Kito Smart KE official TV. This is a channel that yani is another brand of us cause another channel is not working for now na haifanyi kazi kwa hatujajua tutaanza kufanya kazi lini, but haifanyi kazi kwa sasa. Hii channel ilichukuliwa na wale watu wengine, so this is the channel yenye tutakuwa tunaweka video so far.
Yeah.
So kama hauja subscribe, you just angalia hapo chini hii channel. This is a new channel. Subscribe down there at this channel manze, tusubscribe tufike 1K subscribers, ndio? Sasa tumeanza kusema 1K.
Yeah. 1K.
Tufike 1K subscribers, tufikishe watching hours na channel isonge kusonga. Toto toka hivi, toka toka toka, usionekane kwa. So people, mi kenye naomba, I just request one thing that Mova ataanza kuongea, then after Mova then I speak. Tuone juu we thank God tulipata mtoto, then we thank God sisi wenyewe tuko, but we are not good because Mova venye aliwaelezea kwa channel yake kuna vitu tulipoteza. So welcome Mr. Moffat.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Yeah. So guys, welcome to this new channel with my director guys. Guys, amefungua hii channel because of 1 2 3. Ukiona mtu amefungua channel mpya na hiyo ingine imetulia, meaning there is some of the issues yenye imecause afungue hiyo channel. So guys, kitu nitasema first, kwanza subscribe, comment, like, share. Mufikishe 1K subscribers leo ama kesho. Yeah, juu hiyo ndo kazi yake yenye inamlisha. So guys, tumekuwa na challenges 1 2 3. First thing tumekuwa na challenge ya mtoto alikuwa anaitwa Masi.
Mtoto wa Masi, eh.
Yeah, but tulijaribu juu chini tukapata mtoto.
Tukapata.
Hata kamera ilivunjwa tunashoot na phone, but tulipata mtoto at least sasa tuko free. Kitu ingine guys ni support. Without your support hakuna kitu tunaweza fanya. Sasa tuko tu venye tuko hivi. We are just zero. Hatuna anything because of 1 2 3 na hiyo story tulikuwa tunaendeleza. Tuliface the wrong people. Wrong people ama wrong person.
Wrong people, person ni mmoja.
Wrong people. Wrong people. Hatu kujua itaisha hivyo. So unaona hata imeisha without updating you anything kwa kamera ama kwa video na tulipata mtoto.
Yeah, ni kweli.
Meaning ni kubaya. Sasa tunajifungia tu kwa nyumba, kwa plot hatutoki. Kama ni food tunaorder tu tutume mtu atuleta, hatutaki kutoka huko nje juu ni kubaya. Yeah.
Kweli.
So guys, tafadhali subscribe. Kama una watch hii video subscribe. Comment hapa hata useme tu nimesubscribe, new follower, kitu kama hiyo. Tufike 1K subscribers. Ukisupport mtu pia wewe kuna mahali utasapotiwa. Huwezi support mtu useme itaenda hapa regret. Lazima kuna kuanga na majibu. Huu Mungu halali. God is always there.
There for us.
God is always there for us. Kwa una trust God yako kwa hii dunia. Hakuna siku utawachwa desperate, what I know. Kama tu unaamini wewe ni mtoto wa Mungu nini, unaamini hata kama nafanya kitu I know I'm with God. Lazima upate majibu guys. So guys, thank you kwa mnajua mmetusupport sana, mmetujaribia sana. Yeah, hiyo channel hatujui itarudi lini hiyo main channel ya Kito Smart KE TV official. But kama we are trying, but ka time tunangoja ngoja hiyo tunaweza push hii.
We are trying, we are trying, yeah.
Yeah. Juu hii pia si lazima ati ni ndogo nini, itakuwa tuna udaku kama ile nyingine.
Ndio hiyo sasa.
Yeah, so guys bado tunaongea, acha tuone pia my director anasema nini.
Bado tunaongea guys, tulotuloti tujue nini tunawaambia, tunawa update, but most of the time this will be an updating channel. Itakuwa na update kitu inaenda kufanyika, itakuwa ina ama test zote inachanganywa tu.
Ama testi zote zitakuwa zinawekwa hapa eh.
Hii itakuwa tuna kitu moja, itakuwa anachanganya nini pranks, vitu kama hizo, yeah.
So first sasa Mofa, acha niongee mingi kidogo, alafu pia nikupe uongee mingi kidogo. So what I would like to say in this earth, maybe God anaweza kutumia kusaidia mtu fulani. As maybe you are trying to help these people, kuna watu wenye hawataki maybe usaidie mtu. That is first thing. So we have been trying our best, but we have been with my enemy. Tumekuwa na maenemy wengi, we have been a lot of enemies. So from there, sasa hata ukiona ndo tumeamuka asubuhi na tukaambia Mofa, Mofa, kama tumefungua channel, let's do something yenye tunaweza weka kwa hiyo channel. Na wanasemanga kitu ikimess ya tuseme, yani it might be like just like an temptation or just a situation of which inaweza happen kwa mtu, na kama kitu imekuhappenia, situation imekuhappenia, you don't give up. First thing. Another thing, yani tuseme hivi, yani hatuwezi sema ati we give up. Giving up kumaanisha tumeshindwa.
Yeah.
But kama sisi wenyewe tunajitambua kuwa washindi, we don't give up. Maybe this is another way of creating us, maybe tukue sasa more creative than maybe they expected. Si kweli?
Yeah.
Tunatumia different tactics. Anaitwanga nani? Anaitwa nani huyu jamaa wetu anaitwa nani? Abdi. Sijui kama hata umetumia Abdi link.
Abdi, lazima tukutumie link bro. Usijali, ulikuwa unalialia mtoto tulipata. Nilikuwa nimesahau kumention hapo.
Oh, by the end. So we don't give up because if we tried tukapata mtoto wa Masihu, hatukuwa na matungeweka video na hata hatukutumia video. Maji tulija Masihu mwenyewe atakuja tu kwa hii channel au update awaambie alipata mtoto.
But mtoto hayuko kwa situation.
But hayuko situation poa. Masi hayuko, so maybe kama hii channel itapata viewers, tutajaribu kuwaekea updates kidogo kidogo muone mambo inaenda namna gani. But if you really supported Kito Smart KE TV, please also support this Kito Smart KE TV official ama Kito Smart KE official. Just angalia tu kama umesubscribe hii channel, hauja subscribe hata, but kama umesubscribe manze, mimi nitasema thank you so far. Hata hatuko 10 subscribers, si tuko 6 ama 7 hapo hivyo, ama hata tuseme tu tuko hatujafika 10 subscribers.
Channel ya jana.
Then channel tumefungua jana saa 6 ya usiku. So if you really love us and you can appreciate for us, just ama unapenda kazi yetu venye si ufanya, just press that down there kwa subscription, comment, share and like. Mtoto wa Masi tulimpata mbali sana, na wakati tulienda kupata mtoto wa Masi, we had a lot of people wenye walikuwa wanatutafuta. After tumecome to back, tumeingia hivi kwa hiyo nini hiyo, sijui walijua aje kwangu
Hiyo ndio kitu pia mimi nani
ama sijui walitumia ama ni mtu aliniibia, ni tofauti na wale watu.
inaweza kuwa sasa, unajua uko na enemies wengi venye wewe unafanya kazi yako, si kila mtu atafurahia. So huwezi jua venye ulitoka juu mtu anaweza tumia maagent. Najua maagent huko nje ni wengi. Mtu anatoka anasema tufanye hivi tufanye hivi.
Na, na, na imagine hawakuvunja mlango, ilifunguliwa tu vizuri, ikatolewa vitu electronics kama radio, vitu yani zile kamera, nini, simu ilikuwa hapo, gasi ikatolewa, kuna kakamera kadogo kanakuanga hapo kakaenda, yani vitu ndogo, vitu za electronics, gasi ikaenda, radio ikaenda, vitu ndogo ndogo za zenye za nyumba, machaja manini, laptop ya kuedit video pia ilienda.
Kwa gas.
So sahii niko venye niko hivi juu hii simu haikuenda juu nilikuwa nayo penye nilikuwa hii. Hata simu ya kazi ilienda, si ndio?
Simu ya kazi ilienda.
Ile simu ingine yenye nashikanga nikirekodi nayo hiyo simu ilienda, na simu tunatumia ni ya Mofa, so ndio iko Mofa ana simu hapa, so tunashoot na simu ya Mofa on another side.
Ilienda.
Kuna stand zilikuwa hapo kwa nyumba zingine zilienda za kushoot.
Hiyo stand ulikuwa umenunua mpya juu ilienda. Sasa tumewekelea tu kwa meza phone.
Hapa tumeteka simu hivi, tumeiteka vizuri.
Kwa meza.
So people, if you can support us manze, support by subscribing, share, comment and like. Nitaweka hapo namba yangu, hata kama unaweza sema unaweza tubuyia kamera ama unaweza tubuyia stand ama unaweza tubuyia tu hata lapia, anything yenye unaweza manze, unaweza tu update pale. Na bado tukirudi nita create one live kama hiyo channel itarudi fiti juu na mama mtoto Masi tutaingia na yeye, then I will try my best kama hiyo channel itarudi fiti, kama juu sahii watu wa cyber wanang'ang'ana sana, tumeachia watu wa cyber.
Lazima tuingie live hata na mama mtoto Masi. But how comes tu mlango ifunguliwe isivunjwe? Kumaanisha there is mtu alikuwa amekuwa anatusoma ni
Ndo hata pia mimi najiuliza Mofa, maybe kuna mtu maybe alikuwa anatusoma.
juu ikiwa mwizi tu ile anajua tu ajui hapa mahali, kitu ya kwanza kafuli ingevunjwa, yani hiyo juu hiyo kafuli ulisahau, ulikuwa umeekelea tu kufinya juu inasumbua, akafungua vizuri Akaenda Ani alichukua vitu za pesa pesa kidogo.
Akaingia. Pesa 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 ndio vitu zilichukuliwa.
Then hiyo kadi ya videos evidence akachukua.
Akaenda nayo. Juu video kama ilikuwa kwa nyumba. So mimi nikasema kwenye tulikuwa tumeenda kadi, tulikuwa tumeenda na kadi. Sasa venye kamera ilivunjwa, kitu nilikuwa tu nimemanage kubaki nayo ni kadi. Hiyo kadi pia ilienda. Sijui these people, sijui walikuwa wanatumia njia gani ama walikuwa wanatumia tactics gani maybe za to trace sisi. But we just say all in all, but as long as tuko wazima, tuko sawa, we know that everything will be just okay.
Yeah. Okay.
Si ndio Mova? Na tutarudi. Na tutarudi venye tunakuanga.
But guys, please support my G ama director here guys. Guys, ukiona amefika kwa situation hadi anasema video direct kwa kamera si kawaida yake. Kawaida yake na kuanga ni kitu anakuja ku update aseme ni hivi na hivi. But ukiona anafika kwa situation mpaka kujiexpose aseme vitu zake zimepotea, it's not easy. Kumaanisha ako zero ama ni aje? Kumaanisha ako zero. So support the guy, subscribe, share, comment, like. Ya ndo awaambie information more venye kunaenda juu saa hii kuna venye mambo impeleki poa. Ya channel inahakiwa, unaibiwa same same time, yani kitu vitu importance nda ziko.
Imagine.
Hata some, kuna watu walikuwa kuna hiyo namba iko kwa hiyo phone nyingine, najua watakuwa mteja, watakuwa wanakupata.
Ni ukweli.
Hiyo ndio shida. So wakikusupport tu rudi form, we just say thank you, tunasema thank you God, na yeye ukitubless, ukitusaidia na kubless pia sisi tunajibless na kuanga hivyo. Hiyo ndio maisha tunaishi Nairobi. Yeah.
So please make it, what I request for those who kama unapenda tu job yangu manze, just subscribe down there at Kito Smart KE TV. Sina channel. Sina channel for now. I'm trying to kupeleka hii tuone kama itafikisha kwenye tulikuwa. Na tuwezi sema ati hiyo watu wa cyber wametuelezea, wamenipea 14 days, ndio?
Yeah, 14 days.
Watu wa cyber wamesema 14 days.
Ndio kwa update, said 14 days irudi kwa update.
Yaani wameniambia ni in 14 days watanipea majibu kama itakuwa mzuri ama itakuwa mbaya. So I'm waiting for this 14 days kutoka kwa watu wa cyber, nione wataniambia they are working on it na bado wanahitaji pesa, si unaona? So in case ikirudi,
Ikirudi tutoa.
utasikia tu nimeweka video hapo, nimewaupdate that my channel has come back, na kama haitarudi basi bado nitawaambia tu hapa.
Yeah. Then but guys, imagine tunaingia December, watu wanaingia December na masherehe wakienjoy, sisi tunaingia December na mastress. Wewe ukiona hiyo ni life gani?
Imagine. Na leo ni date 1, Movata waambie leo ni date
Date 1. Leo ni date 1. Unajua mtu ukiingia December unaanza kujipanga, unajua nikienda kuona wazazi niko hivi, nimeng'ara nini, tunacheza na wazazi na sai.
zazi. So kumaanisha mimi sitaenda.
Yaani wewe ukiona guys, hata najua mtu anaochi hii video. Unaingia kwa mwezi ya kusherehekea na kujienjoy, je hizi miezi zingine jinabidi ukae vizuri na stress. Hata kama ni wewe unafeel aje, unaingia kwa mwezi without anything, uko zero, job yake imeharibika, haiendi venye inaenda.
Ni ukweli.
Hata kama ni wewe guys utafeel aje? So support my G, my director, my guy here guys.
Utafeel aje?
Tujue what next. Ukisupport Mungu naye ni nani? Haezi kuacha.
Atakubless man.
Utamsupport tu na kusubscribe, utamsupport tu na kumwekea comment useme fanya hivi. Most of the skills tunatoaga kwa comments na mafans tunaona.
Fanya hivi.
Most of the ideas tunatoaga kwa comments za mafans kama hawajui.
Za mafans, yeah. We normally work with the fans.
Yeah.
We normally yani like to, mi, by the way husoma comments za mafans. Na mimi venye mimi hupenda kusoma comments za mafans wangu, I normally go with what they want, cause nikienda against you, you will definitely hate me.
Yeah.
So I normally do as what you want. Ndo sasa next time by that, kumbe kitu alifanya venye tulimwambia. So you will be maybe, yani utakuwa na ile hopes ya kuona that Kito maybe anafanya venye tulimwambia. Sijui kama ina record sauti Mova.
Ina record.
Ina record.
Yeah, and then unajua bado Masi ametutegemea sisi, mtoto akiwa hosi mazi yako zero.
Yeah.
Hiyo DCI alichukua pesa za Masi si zote wakati walikuwa tunajua ni DCI ukweli anamsaidia. So ako hosi sasa pia sisi tumwambia yani ni challenge. Ametutegemea sisi, amejua au jamaa atanisupport mtoto wangu atoke hosi sijui nini juu.
Ndio hiyo haya.
Angepata mtoto ameshikwa na wale watu na mtoto ako kwa situation poa. Ni kama kuna visarakasi mtoto alikuwa anafanyiwa, so hatujui ni sarakasi gani. So but mtoto ako tu OC, channel ikipiga ama ikinini tutaenda OC tuta update.
Sarakasi gani? Mtaona.
Kama bili itatusumbua at least na hope mtasupport hiyo OC, sisi mtasupport Masi atue mtoto wake OC guys. Si ndio maji?
Ako hosina hatujui sasa anaendelea aje, so ndo nitamtafuta kwa hii channel. Yani tuone how is Mazi going. Anaendelea aje mwenyewe, yani maisha iko namna gani. But so far we are just here to request that you people support us. Be with us. Yani sijui nitasema aje. Yani ni nyinyi tu.
Tuambie aje about the guys tulikuwa tumewashika.
Hawa tulikuwa tumewashika tu kuachilia.
Tu kuachilia.
The person mwenye huyu wa kwanza, huyu mwenye tulifurugana na yeye after motorbike imeenda.
Ule jamaa bado ako, huyu mwenye tumeshika juzi bado ako, lakini hao wengine hatukumanage kuwashika, Hatukumanage, tulipata tu mtoto na tulipata, yani it's like tulipata ni kama walikuwa wanataka kumumaliza juu place tulimpata.
Tu kumanage.
I will just put a video, ka small tu video mtaona. Kwa hiyo tulimpata mtoto alikuwa in a very continue haikuwa fiti. So my people, mimi sina lingine. You are just the one to maybe kutuelezea tufanye aje na mtu advice.
Watu waachie comments tu hapo, comments watu waambie.
Yeah. Maybe.
So guys, unajua advice yenye anasema mnaweza muadvise kwa comment. Ukiacha comment useme kama ni hivi ama useme tunakuombea ni hivi, hata nikisoma hiyo comment nitaweka love niseme hey, thank you God. Meaning there is some hopes. Some hopes. Then unajua mkiunganisha maombi mafans mkituombea tukijiombea pia sisi. Mungu anapenda watu anaona kwa group maombi inatoka huku inatoka huku ana bless.
Inatoka kwa
Yeah, anasema siku hizi watu wangu kumbe wananikumbuka pia, mbona nisiwakumbuke? Yeah, so guys, yeah, Mwaboy Moffat Classic to my director hiyo.
Then hata before umalizie, there's a people wananiuliza kuhusu Junior. Junior anaendelea aje? Junior ako wapi? I think unaweza wapea update kiasi wajue.
About Junior. Junior bado tunashughulikia juu mtu ana deal na vitu za spiritual kama zilimuingilia, huwezi jua ako wapi, huwezi jua ako wapi. Ni mtu yani si eti yeye ndiye anajicontrol, maybe kuna kitu inamcontrol, but in case of anything guys, tutawa update, tutawaambia kama ni kwa hii channel ya Kitoma ya Triple Farm, kama ya my director itakuwa na imerudi.
Kweli.
We are hatuja give up. Pia nyinyi mnaona guys, challenges ni mob, tumewaambia hii tukawaambia hii, hata una imagine tulikuwa tumesahau kuambia my brother Junior, kumaanisha we have more challenges zenye zimetuface, but we are trying our best.
Tuko na vitu mingi za kufanya.
I know for a while mambo itakuwa sawa, ama ni aje?
Ndio hiyo Mofa.
Yeah.
So about Junior, I think kila kitu itakuwa fiti. Junior penye yako hata pia sisi tunamuombea, tunasema Junior wherever you are, manze God atakuona. We hope that these people maybe hawatakufanya kitu kibaya cause sasa najua sini yako Kisumu trying to linda tujue sisi hatujui Junior ako Mombasa, hatujui ako wapi, hatujui ako wapi cause even we don't get any update kutoka kwake. But what I try to get yani information ya sisi pia sisi wenyewe maybe tuseme tunajichazia ama tunafanyaje, but everything itakuwa fiti.
Will be okay.
Will be okay. Unaweza pita tu. Pita tu, unaweza pita tu. Everything will be okay with the time.
Yeah.
So my people, me kama unataka kunisupport, support down there at Kito Smart KE TV. Ukitaka pia kujua na namba yangu iko pale at Kito Smart KE TV official ama Kito Smart KE official. But kama bado unataka kunicall, I will just put my number. My number is on this screen. The same same number yenye iko official main channel ndo namba iko tu hapa. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Maybe uko na kitu ya kumalizia?
Mimi kitu nitamalizia nitawaambia tu mafans hata before waanze kuacha comment. Mimi naamini mafans wetu nitawaambia tu thank you, yani ku thank you before hata nijue wana feel aje.
Okay.
Yeah, juu mimi nawaamini mafans wako hawakuangushangi.
Ah, mimi najua hawaniangushangi. Watu kama kina Kerubo, anaitwanga nani Kerubo?
Somebody Kerubo, wakina Happiness, acha niseme tu Happiness.
Kina Elizabeth, kina Happiness, kina Happiness. Huyo Happiness nilikuwa natafuta. Happiness Nyaboke.
Nyaboke.
Sijui ama Happiness nani. Watu kama hao kina Abdi, kina Aisha, kina Jero. Niko na watu wengi hapa, hawawezi niangusha. So I know you will subscribe to my YouTube channel as tukiendelea kufanya hii mambo yazidi kuchemka. Maybe kuna update nyingine ya kuambia Mofa?
Update ingine yenye niko nayo kuambia ni it is December na tuko desperate. Hata wakijaribu tu tufike home tuende tutulize akili tutafurahia. Tuko Nairobi but challenges ni mob. At least mtuna, by the way tumemiss wazazi. But hiyo tutaona.
Tulikuwa huko
Tumezunga zunga hapo nyuma tukiwa, but unajua sisi mtoto kijana, what I know about mtoto kijana, hata ukuwe na shida aje na uko mjini, huwezi weka shida zako kwa mzazi. Wewe unajiadvise mwenyewe, unatulia juu mzazi anajua uko na kaa poa.
Ni ukweli.
Juu ukijiweka shida tena waanze kama hizi shida zetu sasa tuambie wazazi, hiyo ni kupea mzazi stress. So mzazi akinipigia namwambia tu mimi nakaa poa, kitu kama hiyo, kumpea morale, huwezi jiangusha.
Ukweli.
Heri stress jipatie mwenyewe, ukisha balance baadaye ukishakaa unamwambia mambo yalikuwa hivi na hivi but sasa hii yako sawa. Unamwambia after mambo yako sawa.
Yako sawa. Yaani lazima tu unapata kaunga kidogo unapelekea mzazi, hata kama ni mifuko mbili, what is going on? Hata kama ni mifuko mbili hizi za chapati, kila kitu unaenda pia unapanga mzazi. Pia mzazi anakaa fiti, ana feel fiti, anakula poa, si ndio Mofa?
Yeah.
Sasa Mofa, uko na plan gani ya kufika home?
Plans bado sina juu sasa hii tuko tuna stress mob, so sina plans yoyote mimi.
Hauna plans. Hadi mimi sioni kama so far niko na any plan, but Let's say that God will be there for us, God will support us and God will stand with us. Same to you, my guys. Don't forget to like, share, subscribe, comment, like and do everything. Si ndio Mofa? Mi